Kwa hiyo niwahakikishieni salamu za Mheshimiwa Rais, ametuelekeza tuhakikishe ndugu zetu wote wanaoishi Ukerewe wanapata umeme wa uhakika, wa kutabirika na wa gharama nafuu. Ndio maana tumekuja huku leo. Lakini Mheshimiwa Rais peke yake hawezi kufanya hii kazi, sisi lazima tushirikiane naye. Sasa maeneo ambapo TANESCO haijafika ndio inawapata akina Jumeme, akina PowerGen na wengine, ili waweze kushirikiana nayo serikali kufikisha hii nishati ya umeme katika maeneo mbalimbali. Kwa hapa tunaye mzabuni, tunaye mkandarasi, tunaye vyovyote utakavyomuita mzalishaji ambaye anatuzalishia umeme. Na mnakumbuka alikuwa anatoa umeme kwa gharama iliyokuwepo hapo awali. Lakini kwa sababu serikali inao wajibu wa kuhakikisha watu wanapata umeme kwa gharama nafuu, ikaonekana ni vema tuwe na umeme kwa gharama moja. Lakini anayezalisha hapa sio yule anayezalisha Ukerewe kwa maana ya Nansio, sio anayezalisha Dar es Salaam na sio anayezalisha kwingine. Kuna utofauti. Wenzetu wanaozalisha hapa wakasema gharama iliyoelekezwa na serikali kwao imekuwa ni kizungumkuti, hawaiwezi. Na sisi kama serikali tunataka wananchi wa Ukerewe na visiwa vyake wapate umeme. Sasa tunafanyaje? Mama Samia Suluhu Hassan ameelekeza, fanyeni mfanyavyo katika muda mfupi muhakikishe wananchi wanapata umeme kwa gharama nafuu, lakini na huyu mwekezaji naye anapata chochote kutoka katika uwekezaji wake. Sasa wenzetu wa EWURA wanaopanga bei wakasema ili tuweze kufikia hilo vema, lazima twende tukawasikilize wana Ukerewe wenyewe, tuambie tulichokuwa nacho, lakini na wao waseme cha kwao. Kwa hiyo ndugu zangu, tumekuja kuchukua maoni. Ziko njia nyingi za kufanya. Njia mojawapo ni kumwelekeza Jumeme endelea kutoa kwa shilingi 100, lakini madhara yake si mnayaona? Si ndio maana mnalalamika huduma haipatikani. Na yeye anasema na mimi nashindwa kupata pesa ya kuweka mafuta kwenye generator usiku ili niweze kuwasha umeme. Lakini tunaweza tukamwambia Jumeme fanya hiyo hiyo 2500, 3000 kwa 700. Lakini wananchi ambao wamemchagua Mheshimiwa Rais na wasaidizi wake wengine wanaona hiyo sio sawa. Kwa hiyo hiyo pengine sio njia nzuri. Sasa tunafikiaje mwisho? Tukakubaliana tuchukue hatua za kawaida za kushirikishana na kushauriana ili tuweze kukamilisha hili jambo. Kwa hiyo ndugu zangu, nawashukuru sana wale ambao wametoa maoni hapa. Yamechukuliwa na wenzetu, tunarudi tena mezani kwenda kukaa kuyachakata na kuyafanyia kazi. Yuko mmoja amesema katika kipindi cha mpito tufanye hata 1000. Mwingine amesema hapana, tuendelee na 100. Mwingine amesema bora hata tungekuwa tuna ile ile tuliyokuwa nayo lakini tupate umeme. Sasa maoni yakiwa mengi namna hiyo, mnakaa kwa pamoja. Mmemsikia hapa mwakilishi wa walaji wa umeme anashauri naye namna ya kufanya. Tutakwenda kukamilisha taratibu hizi, na nawahakikishieni chini ya maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan tutakuja na bei ambayo itakuwa ni nzuri kwa mwananchi, lakini ni nzuri pia kwa mwekezaji, ili sisi sote kwa pamoja tuweze kwenda mbele.
Kama unavyofahamu, mkutano huu unafanyika ili kupata maoni ya wadau kuhusu bei ya huduma za umeme unaozalishwa na watu binafsi kabla ya kutoa maamuzi kuhusu maombi yaliyowasilishwa na wazalishaji binafsi. Ni matumaini yangu kuwa maoni ya wadau yatakayopatikana kwenye mkutano huu yatasaidia kufikia uamuzi wa haki kuhusiana na maombi yao wazalishaji na kuishauri wizara ipasavyo ili tuweze kupata uamuzi wa pamoja. Wazalishaji binafsi, samahani, wazalishaji binafsi, Mheshimiwa Waziri, waliwasilisha taarifa za gharama za uwekezaji EWURA ili zisaidie katika mchanganuo wa gharama na kuweza kukokotoa marekebisho ya bei za huduma ya umeme. Hii ni kutokana na ukweli kwamba gharama zimebadilika tangu taarifa zao zilipochanganuliwa mara ya mwisho, lakini pia ni dhahiri kwamba ili kuweza kujua marekebisho ya bei yanafanyika kwa kiwango gani na namna gani, lazima gharama halisi zichambuliwe kwa umakini mkubwa. Hivyo EWURA imeshafanya uchambuzi wa awali Na kutokana na wasilisho la mwekezaji au na pamoja na wawekezaji wengine, hapa tunaye mmoja tu, lakini wapo wawekezaji wengi wadogo wadogo katika masuala haya ambao wanafikia hata watano, na kuna wengine tena wadogo zaidi ambao bado hatujapata mawasilisho yao. Lakini kwa hawa waliowasilisha, gharama zinaonyesha kwamba uhitaji mkubwa ni katika gharama za uendeshaji na matengenezo, tozo za kisheria